الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه رضي الله تعالى عنهم الذين قال فيهم صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم، وفي رواية سيجيء قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تصلوا عليهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, Waislamu katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, tupo katika mwezi wa Rajab, mmoja katika miezi minne mitukufu. Lakini darasa letu hili kwa mwezi huu wa Rajab ni matukio ambayo muhimu yametokea katika mwezi huu wa Rajab, hasa tukiwa tunakwenda na kisa cha Isra wal Mi'raj. Tulikianza kile kisa na Suratul Isra, sura ya 17 aya ya kwanza, kisha tukawa tumeingia sehemu ya pili ambayo ni jana. Leo tulipoishia jana ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika sasa na mwenyeji wake Jibril. Pale walipofika, Mtume akawa anasikia kama kuna kalamu zinaandika, sauti za kalamu, sarifa al-aqlam, sami'a sarifa al-aqlam, akawa anasikia sauti za kalamu. Alipozisikia zile sauti, Sheikh Mubarakfuri katika hichi kitabu ambacho tulisema ndicho tutakachokirejea katika kisa hiki cha Rahiqul Makhtum, akasema thumma urija bihi ila al-Jabbar jalla jalalu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amepandishwa zaidi ya mbingu ya saba kwenda sasa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadana minhu hatta kana qaba qausaini au adna, akawa amesogelea na sehemu ambayo alitakiwa afike, akawa yupo karibu naye sana. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah akampa wahi mja wake aliyotaka kumpa wahi pale pale. Wafuridha alaihi au wafarada alaihi 50 salatan, pale pale akafaradhishiwa sala 50, kwamba hizi sala 50 ni kwa ajili ya umati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufaradhishiwa sala 50, farajaa, akarudi sasa ili ashuke duniani. Hatta marra ala Musa, mpaka alipofika katika mbingu ya sita akamkuta Mtume Musa alayhi salam. Faqala lahu, Mtume Musa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, bima amaraka rabbuka, Mola wako amekupa amri gani? Yani unarudi sasa kwa umati wako, amekufundisha nini na nini, ukawafundisha nini na nini? Qal, Mtume akamjibu Mtume Musa, bi 50 salatan, amenifaradhishia mimi kwamba umati wangu pamoja na mimi mwenyewe tatakiwa kusali sala 50. Mtume Musa alayhi salam akamwambia, inna ummataka la tutiqu dhalika, hakika umati wako sala 50 hawaziwezi, sala 50 hawaziwezi. Irji ila rabbika, ninakuomba ninakushauri rudi kwa Mola wako. Fasaluhu takhfifa li ummatika, nenda kamuombe akupunguzie umati wako Umati wako swala 50 hawaziwezi. Tunaelewana Waislamu? Musa alayhi salam kama vile alitujua hizi swala tano, jamani, mnaona ingelikuwa 50 ingekuwaje? Ungekuta msikitini kuna watu, kila msikiti ungekuta kuna watu 10, watu watatu. Haya, faltafata ila Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Jibril, adabu ya ugeni, sababu yeye ndio aliyekuleta. Sasa akamgeukia Jibril, kaannahu yastashiruhu fi dhalika, kama vile alikuwa anamuomba ushauri, unasemaje, nirudi nikaombe nipunguziwe? Fa ashara Jibril alayhi salam akampa ishara an naam, sawa, rudi kaombe Mwenyezi Mungu akupunguzie. In shi'ta, kama unataka, sawa, kama unataka. Faala bihi Jibril, Jibril akarudi naye tena juu. Faala bihi Jibril, Buraq wakati huo yuko wapi? Buraq alibakia Falastini. Faala bihi Jibril, Jibril akapanda naye juu, hatta ata bihi aljabbara tabaraka wa taala, mpaka akafika mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Wa huwa fi makani, naye Allah alikuwa pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda akamkuta pale. Hadha lafdhu al-Bukhari fi ba'd at-turuq, hii ni riwaya ya Imam Bukhari katika baadhi ya isnad au katika baadhi ya riwayati. Fawadaa anhu ashara, Mwenyezi Mungu katika 50 akamuondolea 10, zimebaki ngapi? 40. Thumma unzila, kisha akateremshwa tena na Mtume Musa. Hatta marra bi Musa, akapita tena mbingu ya sita kwa Mtume Musa. Mtume Ibrahim hakumwambia chochote kuhusu swala. Fa akhbarahu, akamwambia nimeondolewa 10 katika 50. Faqala, Musa akamwambia irji, mimi ninakuomba ninakushauri rudi, ila rabbika, kwa Mola wako, fasaluhu takhfifa, kamuombe akupunguzie. Falam yazal yataraddadu baina Musa wa baina Allahi azza wa jalla, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anarudi kati ya kurudi kwa Allah na kurudi kwa Mtume Musa, hatta jaalaha khamsan, mpaka Mwenyezi Mungu akamuondolea zilizobakia zikabakia swala tano. Fa amarahu Musa birrujuu, Musa akamwambia hata hizo tano bado, wasualu takhfif, kapunguze, hawaziwezi hizo tano. Faqala qad istahyaitu min rabbi, basi namuonea haya Mola wangu, inatosha, nishaomba sana. Walakini mimi Muhammad arda, naridhia hili alilolipitisha Mwenyezi Mungu swala tano, wa usallim, najisalimisha kwa Allah. Falamma bauda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameshatoka pale mbingu ya sita, sasa yupo mbali, nada munadin, alitoa sauti mtangazaji, yani ilitoka sauti kule kule mbinguni, qad andaitu faridati, nimeshapitisha faradhi yangu, yani swala zangu hizo tano. Wa khafaftu an ibadi, na nimewapunguzia waja wangu. Hii nimewapunguzia waja wangu kwamba watatakiwa wasali sala tano. Hayo ni maelezo ambayo ni ya kwanza katika hii riwaya ambayo ipo katika kitabu kinachoitwa Zadul Maadi ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, ambaye ni Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Bakri ibn Ayyub. Amezaliwa mwaka 691 Hijiria, amefariki mwaka 751 Hijiria rahimahullah. Tabaa ni tabaa Masria ya Kimisri, imechapishwa Misri, ni tabaa ya kwanza mwaka 1343 na leo ni mwaka 1444. Hiyo ndio riwaya ambayo ya Zadul Maadi ambayo tunaipata katika haya maelezo. Sasa baada ya hapo, thumma dhakara Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim katika riwaya hii kisha ametaja khilafan, akawa ametaja baadhi ya maelezo ambayo yako mengi sana. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam Urida alayhi laban wal khamru, Mtume akaletewa pombe na maziwa ndani ya glass, kaletewa pale. Fakhtara labana, Mtume akachagua glasi iliyokuwa na maziwa. Faqila, akaambiwa hudita alfitra au asabta alfitra, umepatia lile analolitaka Mwenyezi Mungu. Amma innaka law akhadta alkhamra, kama katika glasi hizi mbili ungelichagua pombe, ghawat ummatuka, umati wako ungepotea. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuigusa wala kuisogelea pombe katika mtihani kule. Je, ingelikuwa amegusa tu ingekuwaje? Angalia machapombe walivyojaa duniani leo. Yaani watu wamekuwa walevi mpaka wanakuwa wazee. Mnajua pombe inazeesha ndugu zangu, pombe inazeesha. Vijana wanakuwa walevi ukichanganya na oxygen aka bangi. Sawa? Manake bangi siku hizi inaitwa oxygen kwa Tanzania hao. Sasa ukienda kwa kule nyumbani Kenya, akisikia oxygen atapata tabu. Ndio nini iti? Naambia bangi hiyo. Sawa? Maanake kuna pombe inaitwa double kick. Sawa? Na kuna pombe inaitwa sanitizer. Sasa hapa anapiga double kick na anapiga sanitizer na oxygen. Huyu mtu anabaki salama? Habaki salama. Wewe unakuta watoto kama wale wale. Watoto kama wale wamekuwa wazee. Pombe na sanitizer. Amekuwa mzee kabisa, mzee. Ndio maana unaona kila siku anatoka soba, kutoka Mwananyamala, kutoka Muhimbili kule. Yaani unamtazama huyu mtoto ni wa miaka 30 lakini amekuwa babu, babu kabisa. Anatembea, yani amechoka kila kitu. Amechoka. Sababu ya nini? Pombe. Pombe ni kitu kibaya sana, na ndio maana Uislamu umeharamisha pombe. Sasa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanachuoni Mubarakfuri anasema waraa arba'ata anhar, Mtume alipokuwa kule mbinguni aliona mito minne ya maji. Aliona mito minne ya maji. Yakhrujna min asli sidratil muntaha, Mtume aliona miti ambayo ile miti inatoka chini ya mti wa Sidratul Muntaha. Ilikuwa inatoka chini ya Sidratul Muntaha, ndiko ilikokuwa inatoka ile mito ya maji, mito minne. Hii mito minne aliyoiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, naharani dhahirani, kuna mito ambayo inatembea iko juu, maji yake yanapita juu, Mtume akayaona. Wanaharani batinani, na kuna mito miwili akaiona maji yake yanatoka kwa ndani. Fadhahirani, mito ambayo ilikuwa inaonekana Mtume aliiona iko juu na inaonekana mpaka leo duniani. An-Nilu wal Furat, ni mto wa Nil na mto wa Furat ambao unakuja kumwaga katika ziwa Tanganyika, ziwa Victoria. Nil na Furat ambao umekwenda mpaka Sudan, umekwenda mpaka Egypt. Lakini Furat ni mto ambao uko Iraq, wanauita Euphrates, lakini ni Furat. Walbatinani, na mito ambayo ipo ndani haionekani, Mtume aliiona, lakini hapa duniani haipo. Naharani fil janna, kuna mito miwili ipo peponi. Kuna mito miwili ipo peponi. Sasa shekhe huyu katika hichi kitabu akasema, Rahiqul Maktum akasema, walaalla ru'yatan Nil wal Furat. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuonyesha Mtume mto wa Nil na Furata kule peponi na hapa duniani ipo? Kuna maana gani? Akasema kanat ishara ila tamakkuni alislam min hadhaini alqatraini, ilikuwa inaashiria kwamba Uislamu utakwenda mpaka kuingia katika hii miji miwili, ndiyo maana yake. Mwishoni Sheikh akasema wallahu a'lam. Mtume alioneshwa sawa, lakini Uislamu umeshafika katika maeneo yote hayo, mpaka Uislamu umekuja kuingia kwetu Tanzania, na mto Nili upo Tanzania.
Mto Nili upo Tanzania, na sisi Waislamu hapa Tanzania kuna misafara miwili ya kuingia Uislamu ndani ya Tanzania. Msafara wa kwanza ambao ni wa Yaman, waliingia katika East Africa. Tarehe zake bado zina wanachuoni wengi hawazielezi kwa usahihi, lakini kuna kundi la pili ambalo ni wa Oman. Mwaka 86 Hijiria waliingia hapa Tanzania Kilwa. Mwaka 86 Hijiria Waislamu wanaingia Kilwa katika kipindi cha utawala wa Bani Umayya. Nadhani ilikuwa kipindi cha utawala wa Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah. Wakaingia pale Kilwa mwaka 86. Mwaka 86, baada ya miaka 50 Waislamu kukaa Kilwa na kuanzisha dola ya Kiislamu na kujenga misikiti zaidi ya 20, ndipo akaja Vasco da Gama akayafanya aliyoyafanya Vasco da Gama. Halafu na huyu aliyekwenda Kigoma Lake Tanganyika, Vasco da Gama kilichomleta alikuja kufuatilia nini kinachoendelea, kwa sababu maadui wa Uislamu hawakuanza leo, wanawachimba Waislamu. Kisha akaja Livingstone. Livingstone amekuja, amepita katikati ya njia ya reli ya kati, njia ile ile ndipo walipopita wa Oman, kwa sababu Waislamu kutoka Oman ambao walikwenda mpaka Kigoma wameingia mwaka 1840. Mwaka 1840 wanaingia Kigoma, na Livingstone alichukua ramani ile ile. Alipofika Tabora akapiga kambi. Alipopiga kambi akayafanya aliyoyafanya aliyokuwa anayataka Livingstone, akaenda Kigoma. Alipofika Kigoma railway station pale akaichukua njia ambayo ndiyo barabara kutoka moja kwa moja unakwenda mpaka Ujiji, akaenda mpaka Ujiji. Kuna sehemu moja inaitwa mpaka kesho nyumbani Kigoma, inaitwa Uarabuni, ambapo ndipo walipokwenda kuishi wa Oman, Said Sud, Khalfan Sud, Nasr Sud. Kilipokuwepo kizazi cha Waarabu pale pakaitwa Uarabuni. Kabla hujafika Uarabuni, barabara ya Kawawa, ukiingia kulia kuna barabara inaitwa Livingstone ambayo imewekwa mawe, badala ya kuweka lami wameweka mawe. Sijui ilikuwa na maana gani. Umekwenda kuweka lami katika mitaa ambayo ni mingine, lakini pale wameweka mawe. Yale mawe, ile barabara imekwenda mpaka kufika kando kando mwa ziwa Tanganyika, ambapo pale wanakwenda watu wengi sana wazungu. Mwezi wa 10 nilikuwa mwaka jana nimekwenda pale, kulikuwa kuna kongamano. Nimefika maeneo haya kwa sababu mimi ni nyumbani kule, na kwa sisi watu wa Kigoma, mtu akikwambia Ujiji hakuna sehemu inaitwa Uarabuni, unamwambia wewe ni mkimbizi, uliingia mwaka 79 hapa au mwaka 77 wakati wa vita ya Burundi Micombero. Sasa ile sehemu inaitwa sasa, baada ya kuingia mwaka 1840 Livingstone ameingia Kigoma mwaka 1860 ndio anaingia pale. Sasa Waarabu pale baada ya kuweka yao wakajenga msikiti, wakaanzisha Uislamu pale, wakaichukua barabara ya Livingstone, wamekwenda moja kwa moja wakavuka Lake Tanganyika wakaenda Kongo, ambako wako wengi sana Waomani kule. Sasa Mwenyezi Mungu alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema hikma yake, kwa nini Mwenyezi Mungu alimuonyesha mto Furata? Ataka kumuonyesha yani mto Furata na Nil kwamba Mwenyezi Mungu ataufikisha Uislamu katika haya maeneo. Sasa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni ndugu zangu, subhanallah, anasema waraa malaka. Mtume wakati yuko kule anatembezwa katika maeneo, waraa malikan, Mtume alioneshwa Maliki. Kuna malaika anaitwa Maliki khazinan nar, Yani ndiyo bosi wa Jahannam. Wa huwa la yadhhak, huyu bana hacheki. Huyo Malik huyo hacheki, ni mtu tu wa kukauka, kiumbe wa kukauka. Walaisa ala wajhihi bishrun, usoni kwake hakuna furaha wala bashasha wala tabasamu, ni mtu wa kulandita tu Malik huyu. Sasa kama hacheki, je, tukiingizwa motoni itakuwaje? Ina maana ana hasira sana na sisi, kwa wale ambao utakao kuwa tumekwenda motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Wakadhalika raa aljannata wan-nara, Mtume akaoneshwa hii ndio pepo na huu ndio moto. Mlinzi wa peponi ni nani? Ridwan. Mlinzi wa peponi anaitwa Ridwan. Mlinzi wa moto ambaye ndio bosi mkuu wa moto anaitwa nani? Malik. Sasa Mtume sala salama akawa anaonyeshwa wale walioonyeshwa, sikilize vizuri. Waraa akalata amwala liyatama dhulma, Mtume alioneshwa watu wanaokula mali za mayatima kwa kudhulumu. Mnanisikia? Lakini akaoneshwa wale ambao wanakula mali za mayatima, viwanja vya mayatima, majumba ya mayatima, mirathi ya mayatima, watu wanaokalia mafaili maofisini huko, katika maofisi ya watu binafsi na serikalini, wanakalia mafaili ya watoto yatima, wajane, hawapewi mirathi yao, wanasumbuliwa miaka 4, 5 mpaka 10, wakati hata warithi wengine wanakufa. Mtume akaoneshwa wale wanaokula wale mali za yatima aliwakuta motoni. Walikuwa vipi? Lahum mashafirun, wanakope kama shafiri libil, kope zao ni kama za ngamia. Yukdhafuna fi afwahim, Mtume anaonyeshwa yuko miraji, hajashuka duniani. Wale wanaokula mali za yatima alionyeshwa ilikuwa inaingizwa katika vinywa vyao. Subhanallah, qit'an minan nari, kipande cha moto kinatupa kwa kila anayekula mali za yatima, ni mwanamke au mwanaume, ni Muislamu au si Muislamu, ni shekhe au si shekhe, ni mwanakamati si mwanakamati, ni imamu sijui ni nani. Akaoneshwa inachukuliwa vipande vya moto vinatoswa katika vinywa vya wale mwenye kula mali za mayatima. Fatakhruju min adbarihim, vile vipande vya moto vinavyotupwa katika vinywa vya wale wanaokula mali za mayatima, wanaodhulumu mali za mayatima, vinatoka katika sehemu ya haja kubwa, wanajisaidia moto. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika ya wale wanaokula mali za mayatima kwa kudhulumu, hakika wanakula moto katika matumbo yao na wataingia motoni. Sayaslawna sa'ira, sin litanfis lilmustaqbal alqarib waqad dakhala ala alfi'l almudari, karibu sana kula mali za mayatima. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tuondoke, kaulizwe yako, usiende kuulizwa ya watu. Mali za yatima zinaliwa sana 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 sana. Wanafamilia naoachiwa mirathi, naoachiwa mali, gawaneni mirathi mapema. Wanasema sisi tumekubaliana na familia, mwezi huu watapokea hawa, mwezi huu watapokea hawa, mwezi. Jamani, hatari moto. Kuna baadhi ya familia hivi sasa hawaongei, hawasemezani, wamefikia hatua ya kurogana mirathi. Yule aliyeziacha si amekufa? Ambaye alizituma si amekufa? Ameziacha. Na nyie mtaondoka hamuondoki? Mtaondoka. Mtume akaoneshwa wanaingizwa vipande vya moto vinywani, inaingia tumboni, inakuja kutokea sehemu ya haja kubwa. Mtume akaoneshwa haya. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam waraa akalata riba, Mtume akawaona wala riba, walaji wa riba, walaji wa riba. Subhanallah. Lahum butunun kabira, Mtume aliwaona wana matumbo makubwa, wana vitambi, wala riba.
La yaqdiruna liajliha an yatahawwalu an amakinihim. Mtume aliwaona wale wanaokula riba siku ya kule alipoonyeshwa ile siku ya Isra, ule usiku, yani wamekuwa ni wanene, matumbo yao makubwa kiasi ambacho hawezi hata kubadilika kugeuka upande wa pili. Bonge la tumbo limekaa namna zaidi ya simteng, amekuwa bonge la tumbo namna hii. Subhanallah. Mtume akasema wayamurru bihim alu Firaun, watakuwa wanapitwa na watu wa Firaun, hina yuradhuna ala an-nar fayataunahum, watakuwa wamekaa chini na yale matumbo yao wale watu wa Firauni, wapambe wa Firauni, chawa wa Firauni, wale waliomuunga Firauni kwamba ni Mungu na akawa anaua. Basi wale jamaa watu wa Firauni watakuwa wanapita mbele ya vitambi, wanakanyaga kwenye matumbo ya watu wa Firauni, hawezi kutembea, yani watakuwa kama wanakanyaga masimtanki. Hii ndugu zangu, hatuwezi kuyaamini haya, tusubiri twende tukayaona. Kila mmoja atakwenda kuona. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam waraa zunata, Mtume akaoneshwa wazinifu, mwanamume na wanawake, baina aidihim, hawa wazinifu Mtume alioneshwa hawa wazinifu mbele yao wamewekewa nini? Wamewekewa lahmun saminun tayyib, nyama iliyojaa minyama nyama, tena nyama nzuri imepikwa vizuri. Wazinifu hao. Ila jambihi, pembeni mwa nyama hiyo nzuri, lahmun ghathun, kuna nyama ambayo ni chafu tena muntinun, inanuka. Yaakuluna min alghathi, hawa wazinifu wanakula ile nyama chafu tena almuntin, inayonuka. Wayatrukuna tayyiba samina, wanaacha kula nyama nzuri iliyopikwa vizuri na iliyonona nona. Hapa mfano unatolewa kwa wenzangu ambao tulioa, wanaume wenzangu na watakaoshuhudia kipindi hiki. Baadhi ya sisi wanaume tuna vimada, tuna mashosti. Mwanamume ameoa na ana mke tena wa halali wa ndoa, ni nyama tamu nzuri, imepikwa vizuri, inanukia vizuri. Mwanamume ameoa bado mkewe hamtoshi, lakini bado anakuwa na shosti pembeni. Ama mwanamke ameolewa, ana hawara, anamchepukia mumewe. Hivi mnanielewa na mwenzangu? Mbona naona kama mmepigwa sindano ya ganzi? Mpo hai? Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie, kabla sijamaliza darasa hili nitaendelea. Namuomba Mwenyezi Mungu apokee dua hii. Wanamume wote tuliooa, tukitoka nje ya ndoa tufumaniwe. Semeni amin. Mbona wengine mmekauka? Semeni amin. Wanaume tuliooa tukitoka nje ya ndoa, wallahi namuomba Allah tufumaniwe na tutembezwe barabarani, na Mungu ajalie tugandane. Na wanawake walioolewa wanaonisikia huko nje, dada zangu, shemeji zangu, mama zangu, shangazi zangu, mwanamke aliyeolewa wa ndoa akichepuka, Mungu ajalie afumaniwe, wagandane. Na vijana ambao hawajaoa au kuolewa, Mungu ajalie wakitoka wakizini kabla ya kuoa kuolewa, Mungu ajalie wapate vipele huku, waoze. Itikieni. Hii Mtume alionyeshwa Sura ya 17 aya 32 Quran, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msizini, Hakika kuzini ni dhambi mbaya na ni uchafu mbaya. Chukua mfano, unakuwa ni shekh, wewe ni mfano, halafu unakuwa ni mzinifu, inakuwa maana yake ni nini? Wewe unatakiwa kuwa picha njema. Ama kwa mfano, chukua mfano, wewe umeoa, wale ambao hawajaoa wanatakiwa wakuone wewe ulioa kwamba umetosheka, lakini wewe ndio unachukua division 1.7 kwa kugonga. Yaani ingekuwa Mwenyezi Mungu anapokea dua, wallahi bora wakamatwe tu. Yaani wallahi wagandani wazinifu wafumaniwe, msiwapige tu basi, wafumaniwe tu basi. Walillahi junudu samawati wal ard. Kuna pahala fulani, kuna pahala sikiliza hicho. Kuna pahala fulani, siku fulani, mwezi fulani, saa fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, mti ulikatika ukaanguka kwenye chumba, mwanamume na mwanamke wanagongana, mmoja ni mke wa mtu, mti umewaangukia, wanabanduana, wakakuta mwanangu kitu ndani ya kitu. Ushahidi mahakamani, sehemu fulani, siku fulani, pahala fulani, wakati fulani, mwezi fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, nchi fulani. Sihitaji, ipo hapa katika inbox, tena katika strong room. Hata ukiingia katika inbox yangu sikwambii. Nimepita na mtu mmoja siku moja kwenye gari, nikamwambia unaona hapo ilitokea moja, akasema eh, alikuwa anaendesha gari akacheo, nikamwambia bwana shika gari, kamata steering bwana. Ushahidi. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. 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 Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq ana malaika, wa shahid na ushahidi. Wallahi kuna baadhi ya sisi wanamume tutafufuliwa na mademu kama 15, wote umebandwana nao siku ya Kiyama. Wallahi hiyo ni sura ya 50, nadhani aya 13 au ya 20 na aya katika sura Qaf. Atafufuliwa kila mtu, saiq ana malaika huku nyuma, washahidi na ushahidi. Kuna watu watafufuliwa wana koki za msikitini wameiba. Kuna wengine watafufuliwa na viroba vya viatu, Mbagala kaiba, Mwananyamala kaiba viatu, alafu kafa hana chochote. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama unawanga, yani unafufuliwa siku ya Kiyama, yani unapiga IT, oh. Yani siku ya Kiyama huyaamini haya. Wallahi, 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 subiri Kiyama utaona siku hiyo hutoniuliza, kwa sababu likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'n, kila siku hiyo kila mtu na mambo yake. Mimi mwenyewe nimekabwa mpaka hapa. Siku ya Kiyama hakuna shehe, hakuna kiki, hakuna chawa. Chawa anapigwa kabali mwanangu, si mashaka tunakuwa na chawa? Hakuna chawa mwanangu siku ya Kiyama. Yani kwanza chawa ndio wanakabwa, kwa sababu kwanza chawa ndio wanaharibu wale, nakabwa wote siku ya Kiyama. Si hivyo tu, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema siku ya Kiyama. Si mnaona hii ardhi tunaosujudia? Wallahi naapa siku ya Kiyama itakuwa shahidi. Ya Rabbi, mja wako huyu, ya Rabbi, mwanamke huyu ni Muislamu, alikusujudia wewe, dada huyu, bibi huyu. Ardhi inatoa ushahidi. Wallahi ya Rabbi, huyu alikuja hapa akatoa sadaka.
Ya Rabbi, huyu alikuja alinunua sim tank, na pale sim tank lilipowekwa linasema ya Rabbi, huyu alifanya hivi, huyu alipiga kabali mpaka akamtoa mtu utumbo na muona. Ya Rabbi, huyu alimlisha mtu sumu. Ya Rabbi, huyu mtu alimpiga bastola mtu. Kuna baadhi ya watu wana madaraka duniani, wamepewa vyeo katika kuadhibu wale wahalifu, anamuingiza chupa sehemu za siri. Wapo watu hao hivi mpaka unamuingiza mtu chupa sehemu za siri. Wewe ni nani? Utakufa wewe mshenzi. Kuna wengine wanafungwa tikiti, tikiti linafungwa sehemu za siri. Mwanamume anafungwa na mshipi, anakaa kwenye kiti, lazima aseme ni kweli si kweli. Tikiti linavuta chini na mshipi unataka kukata USB na power bank, unafanya nini? Utasema mwanangu nimefanya, kumbe hujafanya. Ili tikiti tulikuwa chini. Lakini hawa wataonekana siku ya Kiyama, wataonekana siku ya Kiyama. Sasa Mtume sala salam ameonyesha yote. Ndugu zangu, nasema hivi, nasema balil insanu ala nafsihi basira. Mmesikia earthquake iliyotokea Uturuki? Mmesikia jana mpaka Syria. Mimi nilipozipata zile habari kwenye mtandao za earthquake, zalzala, kwamba Uturuki, aliyenitumia yupo katika nchi za Kiarabu. Nikamuuliza ni kweli, akanambia na mimi nimeiona kwenye mitandao. Bas simu hizi janja hizi, aljawalu dhakiyu, na Mturuki ambaye nimesoma nayo, na Waturuki kama watano nimesoma nao Saudia, Madina, miaka 4, Muhammad Bal na Makki. Sasa Makki ana cheo kikubwa hivi sana Uturuki. Nikamtumia message, mheshimiwa mkubwa sana, nikamwambia ya Makki, salamu alaykum. Assalam, hal hadhihi alahdath allati tunshar fi alwasail alitisalat sahiha? Akamwambia ya akhuya, hadhihi sahiha sahiha. Jengo kubwa kama lile linadondoka, watu wanakimbia, na mpaka wengine bado wapo chini ya yale madude, anapiga kelele, anazungumza kwa Kituruki. Yauma yafirru almar'u min akhihi. Mnakumbuka mwaka jana, Waislamu wenzangu wa Bongo wa Dar es Salaam, mwaka jana mnakumbuka earthquake ilitokea Dar es Salaam? Mnakumbuka? Kuna mtu katoka na viatu kavivaa mkononi badala ya miguuni, katoka na dera, mwanamume kavaa dera. Cheza fahamu mchezo hii? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Sasa hii siku ya Kiyama Mtume akaonyeshwa wazinifu. Wazinifu, ndugu zangu, zinaa imekuwa kubwa sana, uzinifu umekuwa mkubwa sana. Yaani zinaa hivi sasa ushindwe wewe tu. Chipsi tu mwanangu, unachukua mzigo, chipsi tu, ukiongeza na kuku, siku tatu unakula mzigo. Uzinifu umekuwa mwingi mno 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 mno. Siku ya Kiyama ushahidi utaonekana. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiq, kuna wanamume watafufuliwa siku ya Kiyama, mmoja yupo nyuma kama bodaboda, mwingine mbele dereva. Watafufuliwa wanaume hao. Ndugu zangu katika imani, kuna kidude nimesahau kukileta hapa, nitakiwa niwaonyeshe. Umeingia ulevi mpya Dar es Salaam wa shisha. Tena nilikuwa nakumbuka sasa, nilikuwa na darasa akina mama pale Mwembe Chai karibu na Masjid Istiqama Ibadhi. Haraka haraka nimekisahau kile kidude, nitakiwa niwaonyeshe. Umeingia ulevi mpya kwa vijana, kidude kimoja ambacho kinachajiwa kwenye simu. Huo ndio ulevi. Hali ni mbaya. Tusimame imara na familia zetu, watoto wetu, kila mmoja tusimame ndugu zangu, hali ni mbaya. Na kile kidude kimewekwa rangi ya hawa mithiliyin, kwa Kiarabu tunawaita hawa wanaitwa mashoga.
Hao sio mashoga bana. Mkiwaita mashoga bado mnawapendeza. Hao wanaitwa machoko. Na hii inaenea duniani sasa. Hali ni mbaya. Sasa Mtume alioneshwa hiyo azunat, akaonyeshwa wazinifu. Subhanallah. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko kule hajashuka, asema waraa nisaa. Sikilizeni vizuri sana akina mama, naomba wanisikilize vizuri huko. Mtume akaonyeshwa wanawake wa ndoa allati, ambao yudkhilna ala rijal, wanabambika kwa wanamume wa ndoa, man laysa min auladihim, watoto si wa mume yule. Mtume akaonyeshwa. Akina mama wananisikia huko nje, eti niwaulize swali hili. Swali nataka alijibu aliyeoa tu. Wale ambao mnaona na boxer kauka, kama unaona na boxer sikiliza tu, wewe angalia kama TV, kama vile breaking news, sawa? Naulizeni wale mlioa, kati ya mume na mke, hasa ukweli ni nani anayemjua mtoto 100% kwamba hii damu yangu? Na mama. Sawa sawa. Mwanamume ni rahisi kupigwa bao, hata makamisa hawezi kujua goli limeingiaje, hata waitwe makamisa kutoka UN, utasikia tu go kashinda na ubingwa anachukua yeye. Sasa Mtume alionyesha, na Mtume katika hadithi sasa anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, adkhalat ala qaumin, atakayebambika mtoto, man laysa, yani mtoto si wa baba, falan yudkhilaha Allahu janna, Mungu hatomuingiza mwanamke huyu peponi. Kinyume chake atakuwa wapi? Motoni. Sasa Mtume alionyeshwa wanawake ambao wanawabambika watoto kwa baba wasiokuwa. Raahunna, Mtume aliwaona wale wanawake. Aliwaona vipi? Sikiliza hiyo. Muallaqatun bithuduyihinna, walikuwa wamening'inizwa na maziwa yao. Yani wale wanawake wamefungwa kule motoni, maziwa yamefungwa, halafu wanawake wananing'inia namna hii. Kwa nini ni maziwa si miguu? Because haya maziwa ndiyo yaliyombembeleza bebi mpaka bebi akawa anasema I love you, najisikia raha. Thuduyihinna, maziwa, mwanamke amening'inizwa. Akina mama wananisikiliza huko, unaweza ukajikuta koba unalo, unajua koba amie, ukisikia ili mtoto koba hili, sio koba la sokoni, koba. Wewe muulize kila anayetoka Pemba atakwambia koba ni nini. Sasa Mtume akaonyeshwa namna hii. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Tuishie hapa. Mtume alipoonyeshwa wanawake wanaobambika watoto kwa baba wasiokuwa wao. Baba wasiokuwa wao. Ni mwanao, unafanya nini? Mchungwa umeota katika shamba la minazi. Na ni mchungwa kweli, lakini umeota katika shamba la minazi. Lakini mwenye shamba la minazi hajawahi kupanda mbegu ya mchungwa. Anayeambiwa mchungwa ule ni wake ni nani? Mwenye shamba la minazi. Chukua hiyo, tutaonana siku nyingine inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.